Sasa bwana.
Eh bwana, niache bwana, kwa lazima nimekwambia.
Sasa nikuache mimi sio.
Unashika shika shikaje?
Nataka tiongozane.
Unaongozana mimi vipi?
Lazima tiongozane. Sasa mimi uniacha huku kijijini watu.
Nimekwambia usinishike shike ujue.
Mimi nishakwambia nataka tiongozane sawa sawa.
Sasa tuongozana ila sio unishike. Kwa lazima unishike.
Haya twende. Ah, mimi sikubali kabisa mwenzangu. Kaona na zako unaogopa na mimi hata sikubali, nataka tiongozane kabisa.
Afu kwani wewe unatafuta nini mimi wewe?
Zangu lazima nikufuate na kufuata basi na siwezi kukuachia hata kidogo.
Unatafuta nini?
Ndugu yangu vipi? Ina maana kwa uzuri unashinda hata kunisalimia ndugu yako? Unanipita.
Huyu bwega nichanganya rafiki yangu huyu.
Shemeji, mimi namzingua huyu. Sio kumzingua. Yaani ungejua habari iliyokuwa hapa. Huyu rafiki yako huyu ana tabia mbaya. Sijui tabia zake za aina gani. Eti mimi nikipika ubwabwa mwenzangu ananiambia anataka ukoko. Hataki ubwabwa, hataka ukoko. Nampakulia ukoko wa ubwabwa, hataki. Nikimpakulia ukoko wa ugali, hataki. Nikimpakulia ukoko wa pilau, hataki. Sasa nataka nijue huo ukoko anayekulaga ni ukoko gani unaompaga wewe? Ni ujue. Eh.
Yaani mimi nampa ukoko mmeo. Yaani shemeji imefikia kiwango cha kunitusi mimi kiasi hiko. Yaani katika siku umenikosea. Yaani leo umenikosea. Yaani mimi mmeo ananipakua na maana. Yaani anachukua kijiko anakuangua. Yaani katika siku umenikosea, leo umenikosea sana.
Achana naye huyu bwege huyu.
Yaani mambo ya kidiktari unashinda kumpa mmeo jungu la ukoko akwangue.
Sasa shemeji jamani, ningejua ni uko hapo ndo ungenielewesha sasa hiyo kijiji.